يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين walau kariha al-kafirun. Ndugu zangu katika iman, tukiwa katika siku ya leo, siku kubwa ya furaha, siku kubwa miongoni mwa siku mbili adhimu katika kalenda ya Kiislamu, nayo ni siku ya yaumu Eid al-Adha. Kwetu sisi ambao hatuko katika ibada ya hija, siku hii ya leo ni siku ya Eid al-Adha. Ndugu zetu walio katika ibada ya hija, siku kama ya leo, siku hii kwao ni yaumul hajj al-akbar, na kadhalika ni siku ya yaumun nahr. Ni siku ambayo ndani yake kumekusanywa au kumekusanyika ibada nyingi adhimu za kumridhisha Allah subhanahu jalla jalaluhu. Siku hii kwetu imeitwa yaumu Eid al-Adha, na adha inatokamana na tamko la tadhhiya. Na tadhhiya maana yake katika Uislamu, maana yake ni kusacrifice, kujitolea muhanga, ndiyo maana ya tadhhiya. Kiongozi na imam wa tadhhiya katika Uislamu ni Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, miongoni mwa mababu wakuu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam ndiye aliyetuongoza katika barabara ya tadhhiya katika Uislamu. Ndiyo siku kama ya leo ikapatikaniwa tadhhiya ya aina na sampuli mbalimbali ambazo alizithibitisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mitihani mbalimbali aliyopewa alayhi salatu wassalam. Sote katika Uislamu tulioko hapa, wengi wetu kadhalika tunafahamu kwamba katika mtihani mkubwa aliopewa Nabiyullah Ibrahim alikuwa na mwanawe Ismail ambaye alimpata au aliruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa katika umri mkubwa. Alitamani kuwa na mtoto. Miaka na miaka ilipita mpaka akaingia katika utu uzima, hajapata mtoto. Mwishowe Allah azza wa jalla hakumkata tamaa ya kuwa na kizazi, na Allah azza wa jalla akamjalia akapata mtoto Ismail alayhi salam. Mtoto huyu baada ya Nabiiullah Ibrahim kumlea kwa muda, akawa kijana barobaro, akawa ameingia katika moyo wa Nabiiullah Ibrahim, kampenda mapenzi makubwa mno. Wakati huo mapenzi hayo yalipokuwa yameiva, mtoto huyu alipokuwa ameingia ndani ya moyo wa babake katika kina, Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani mzito, akamletea katika usingizi amri ya kwenda kumchinja mwanawe yule. Asubuhi akiamka, Nabiiullah Ibrahim amwita mwanawe, ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madha tara, ewe kijana wangu, mimi jana usiku niliota ndoto ya kwamba mimi nakuchinja, unasemaje? Na ndoto za manabii sio ndoto za kawaida. Ndoto za manabii ni wahi na amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kijana huyu wake Nabiiullah Ismail alayhi salam analifahamu hilo, hakusita, akamwambia babake, ya abati, endelea katika amri hii aliyokupa Allah azza wa jalla, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Wewe endelea katika hii amri Allah aliyokupa, hakika utanikuta mimi miongoni mwa walio na subra. Si maneno ya madai, sio maneno ya kusema tu hivi hivi kwa mdomo, bali ni vitendo. Ibrahim alayhi salam kamchukua mwanawe kwa mkono wake mwenyewe, kenda naye mpaka katika lile jiwe ambalo ameamua kumchinja pale, akamlaza. Falamma aslama watallahu liljabin, akamweka chini, kisu kakienua, baina ya kisu na shingo ya mtoto wake ni masafa mafupi mno. Yupo tayari kabisa kuitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo hapo ndio nidaa, ulinganizi wa Allah azza wa jalla ukatoka mbinguni, akaambiwa Nabiullah Ibrahim kwa sauti ya malaika, fanadainahu ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ewe Ibrahim tulia hapo, hakika kweli umekwelisha ndoto uliopewa. Ndugu zangu katika iman, huu ndio msingi wa siku ya leo sisi kuingia katika ibada hii kubwa ya udhiya, siku ya leo kuitwa Yaumul Eid al-Adha, na baada ya kutoka hapa tunasubiriwa kutekeleza ibada nyingine kuu katika siku hii aliyohimiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nayo ni ibadatu al-adhahi ya kuchinja wanyama wetu. Lakini somo ambalo tunataka tuondoke nalo katika siku ya leo kupitia kwa masimulizi haya ambayo nimeyataja na wala sura ya Nabiullah Ibrahim kuonesha mbele ya Mola wake ya kujitolea, sacrifice, haipatikaniwi katika yeye kuwa tayari kumchinja mwanawe pekee, bali ni katika amri nyingi aliyepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya hapo aliambiwa atoke mji wa Iraq alikokuwa, afunge safari yeye peke yake na mkewe, wende na mwanawe kadhalika, ni watu watatu, wanakwenda mpaka mji wa Makka, mji ambao hawajui mtu yoyote ndani yake, mji ambao hakuna mmea, hakuna mti, hakuna nyumba hata moja. Hapo katika sehemu hiyo ya Makka alipokwenda, akaambiwa ajenge nyumba ya Kaaba, sehemu ambayo hakuna mtu amjuae, ugenini, sehemu ya desert, hakuna pahala popote anapoweza kwenda kupata usaidizi, hata chakula au kinywaji. Akapewa amri ya kumwacha mkewe na wanawe pale katika mji wa Makka, aondoke arudi zake. Mtihani mkubwa. Leo ukaambiwa wewe na mkeo na mwanao uende ukawaache pahali fulani, ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni mtihani mkubwa kwetu leo. Lakini Nabiiullah Ibrahim kalitekeleza hilo na moyo mpana na moyo wa thika billahi azza wa jalla, akiwa na confidence ya kutosha, akijua ya kwamba yule aliyeniamrisha mimi kulitekeleza hili hakika hawezi kunivunja. Na mkewe kadhalika akawa na mafunzo hayo hayo na mwanawe Ismail, wakaachwa hapo bila baba, bila mama, bila msimamizi, bila kiumbe yoyote mwenye kuangalia, bila mlinzi yoyote. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo ni siku ya kujifunza tadhhiya, siku ya kujifunza sacrifice katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiiullah Ibrahim ndiye aliyefungua mlango huo katika dini yetu ya Uislamu. Sisi tunatakiwa kuendeleza mafundisho hayo, tubebe mafundisho ya sacrifice katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tu sacrifice haya mambo madogo madogo ambayo Allah azza wa jalla ametupa. Ni mambo madogo ya kuonesha mbele ya Allah azza wa jalla uwezo wetu na ukaribu na utayari wetu wa kuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujitolea katika mali, kujitolea katika wakati, kujitolea katika nguvu, kujitolea katika afya, kujitolea katika roho na uhai kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo mafundisho haya waliokwenda nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yule aliye na uwezo wa mali akajitolea, aliye na uwezo wa kinafsi na mwili akajitolea, aliye na uwezo wa nguvu akajitolea. Leo tupo hapa tunasimamisha kalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunajumuika katika sehemu kama hizi tukimwambia Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd, kutokamana na kazi kubwa iliyofanywa na watu waliojitolea. Sisi kadhalika tusirudi nyuma, tusibaki nyuma na tusione uzito katika kujitolea katika dini ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kila aliye na kidogo, kila aliye na kubwa, kila aliye na uwezo hata mdogo, jitolee katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili dini hii izidi kuimarika, Na izidi kusimama thabiti mbele ya Allah jalla jalaluhu. Wa hadha sallu wa sallimu ala ma umirtum bi salati wa salami alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.